Iringa ambako Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC katika manispaa ya Iringa imepiga marufuku vyama vya siasa kuendeleza maslahi binafsi ya vyama vyao katika kufanya matangazo ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura kwa njia ya kielektroniki, yaani BVR. Akizungumzia hatua hiyo, afisa uandikishaji msaidizi wa manispaa ya Iringa Gabriel Msunza amesema lengo ni kudhibiti sintofahamu na malalamiko lukuki kutoka vyama vya siasa, ambapo ililazimu tume hiyo kukutana na viongozi wa vyama hivyo na kukubaliana kuendelea na matangazo ya uhamasishaji kwa masharti ya kutopeperusha bendera zao kwenye magari. Taarifa zaidi na Irene Mwakaringa kutoka mkoani Iringa.
Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa mfumo wa BVR unaendelea vyema mkoani Iringa, huku joto la siasa nalo likiendelea kupanda miongoni mwa wafuasi wa vyama hasimu vya CCM na CHADEMA, na hivyo kila upande kulalamika kuchezewa rafu na upande mwingine. Wakati Chama cha Mapinduzi mkoani Iringa kikishutumu CHADEMA kwa kuwabugudhi mawakala wake waliopo vituo vya kujiandikisha, chama cha CHADEMA nacho kinailaumu CCM kwa kuwabugudhi watu wanaojiandikisha na kwenda mbali zaidi kwa kuhujumiwa kiongozi wake wa BAVICHA kuchomewa gari.
Katika zoezi hili la kujiandikisha, kwa mujibu wa kanuni, kila chama kinaweka wakala wake. Lakini kwa kusikitisha, mbunge wa Iringa mjini amekuwa anapita kwenye vituo akikuta mawakala wa CCM, huwaga anawafanyia harassment kubwa sana na wengine anawapiga. Tumekwenda kutoa taarifa hizi polisi, tumefungua kesi.
Sheria ziko wazi, zimefafanua kabisa wakala anayepaswa kuweko ndani ya kituo ni wa vyama, lakini wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakiweka mawakala nje wengi ambao kwa namna moja au nyingine wanaharibu na wanakatisha tamaa watu wasijiandikishe.
Ni kutokana na hali hiyo ya sintofahamu, ofisi ya Tume ya Uchaguzi ya Manispaa ya Iringa chini ya afisa mwandikishaji wakaitisha mkutano wa pamoja kwa lengo la kutafuta muafaka wa changamoto hizo ili kuepuka uvunjifu wa amani wakati wa zoezi la kujiandikisha.
Kutangaza kusiwe na ishara ya chama, wasipeperushe bendera, wasome yale yaliyoandikwa pamoja na masharti mengine ambayo yanahakikisha kwamba tangazo linalokuwa limetolewa linatolewa tangazo lenye kuleta amani na utulivu katika halmashauri ya manispaa ya Iringa.
Akizungumzia suala la hujuma za kisiasa zinazolalamikiwa na CCM na CHADEMA, kamanda wa polisi mkoani Iringa Ramadhani Mungi amewaonya wanasiasa kuepuka kuingiza masuala ya jinai kuwa ya kisiasa na hivyo kuhatarisha amani.
Kule bungeni sio kwamba hatujachukua hatua, tumefungua jalada. Tukiona amefanya hilo kosa tunamshtaki, na wale waliofanyiwa hilo kosa wamekuja kutoa maelezo yao polisi. Kwa hiyo uchunguzi wa swala hilo bado unaendelea. Hakuna mtu ambaye yuko salama katika sheria. Yoyote yule atakayefanya chochote kile kinachohusu uvunjifu wa sheria tutamchukulia hatua bila kujali anatoka chama gani. Sisi sio watu wa chama, sisi ni wa serikali.
Zoezi la kujiandikisha katika mkoa wa Iringa litahitimishwa Mei 30. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.